SWAI G TV, MC Swai G na jamii.
Mtazamaji wa SWAI G TV, karibu kwa pamoja tuendelee kusherehekea maisha ya mwisho kabisa mpendwa wetu, baba yetu, kaka yetu, ndugu, jamaa yetu, kwa pamoja Ndetaramo Swai. Hii ndio siku ya mwisho kabisa tukiwa hapa mkoani Kilimanjaro wilayani Siha, tukimpumzisha katika makazi yake ya milele. Moja kwa moja, karibu kae nasi kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi ambayo yatatokea hapa. Kuna mengi zaidi ya kuweza kuyaenzi katika maisha yake ya hapa duniani, lakini kuna mengi pia kuweza kujifunza sisi kama vijana juu ya maisha yake Ndetaramo. Kaa karibu na sisi kwa ajili ya kuendelea kujifunza, tutakuletea hapa kupitia SWAI G TV. Mtazamaji, zoezi ambalo linafanyika sasa hivi ni kutoa heshima za mwisho kwa mpendo wetu Ndetaramo Swai, zoezi ambalo linaendelea sasa hivi, wanafamilia pamoja na ndugu jamaa na marafiki wakiendelea kutoa heshima za mwisho tayari kabisa katika kumpumzisha mpendo wetu katika makazi yake ya milele. Ni kusihi tu ukae karibu sana na SWAI G TV, moja kwa moja tukuletea matukio ambayo yanaendelea katika zoezi hili. Kaa karibu na sisi. Mtazamaji wa SWAI G TV, tupo na kaka wa marehemu Ndetaramo Swai. Kaka, habari yako?
Nzuri sana, habari ya kwako?
Pole sana na msiba.
Asante, tupole sote.
Tupo katika kusherekea maisha ya mwisho kabisa ya mdogo wetu, kaka yetu, baba yetu. Una kipi cha kuweza kusherekea wewe kama kaka?
Mimi ni kaka kwa kuzaliwa. Babangu mimi na babake Ndetaramo ni ndugu. Babangu ni mkubwa, babake Ndetaramo ni mdogo. Lakini pia mimi ni msimamizi wa ndoa ya marehemu Ndetaramo. Kwa hiyo nimeguswa sana na msiba kwa sababu tumekuwa pamoja. Wakati Ndetaramo akiwa mdogo, aliwahi kukaa kwa bibi nyumbani kwetu. Kwa hiyo tulikaa naye tokea tukiwa wadogo. Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamiana kwa muda mrefu sana. Tofauti na Swai G, hatujakaa naye sana, lakini tumekaa naye kukubwana, lakini Ndetaramo tumekaa naye udogoni, tumekuwa pamoja tukiwa wadogo sana.
Kipi utakikumbuka zaidi kutoka kwa marehemu?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora mstaafu, tafadhali naomba ukae kwenye meza ambayo baba amekaa hapo pia na mama, niwakaribishe hapa.
Katika familia wao walivyo wanne, yeye na maisha yake tofauti.
Kuna viti ambavyo vimeandaliwa hapa kwa heshima kabisa.
Ni mtu fulani ambaye yuko anakaa peke yake, anafikiria vitu vyake peke yake, na hata tunapokuwa na matukio nyumbani, sio mtu ambaye yupo karibu sana kama watu wengine, lakini mtu fulani anaweza akaja kwenye tukio, tukakaa, baada ya tukio tukaondoka.
Asante sana. Naomba tusalimiane kwa mikono. Asante sana. Karibu kwa mwinjilisti.
Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ana upendo na maisha yake fulani ambayo alikuwa anaishi yeye peke yake, tofauti na watu wengine. Yeah, kwa hiyo ni mtu fulani ana upendo wa tofauti na watu wengine jinsi ambavyo tulivyo. Unajua kuna watu wengine kwamba lazima umuone kila saa kila saa, lakini sasa sio mtu kumuona kila saa, lakini mtu ambaye yupo. Nakumbuka kwenye wakati mimi naoa mwaka 2013 alifunga safari, tulikuwa naye nyumbani. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye hayuko naye karibu sana, lakini mtu ambaye yupo ataibuka muda ambao hujaweza kumtegemea.
Sisi kama vijana tunapitia changamoto nyingi sana.
Muda si mrefu tutaelekea kanisani ambako ndipo ibada takatifu ya mazishi itafanyika.
Sisi kama vijana, unafikiri tupate funzo lipi kutoka kwa Ndetaramo?
Na kama alivyotoa maelekezo kwamba gari ya kwanza itakuwa imebeba trumpet na picha, gari ya pili itakuwa imebeba mwili, gari ya tatu
Lipi ambalo tunaweza tukaliiga ikawa mfano mzuri sana kutoka kwa marehemu Ndetaramo, sisi kama vijana tuweze kuiga?
Okay.
itakuwa ni wanafamilia, na gari ya nne itakuwa imebeba watumishi wa Mungu ambao tutaelekea kule kanisani.
Kikubwa ambacho tunaweza kukiiga, tunazungumza ni ule upendo.
Ni wasii wale wote ambao tumefika,
Ndio kitu kikubwa ambacho tunaweza tukaiga kwenye upendo. Unajua upendo ni vitendo, sio maneno.
tushirikiane pamoja na familia hii kuelekea kule kanisani muda utakapofika, ambako ndiko ibada itafanyika.
Kama alizungumza Swai G majuzi, upendo ni vitendo, sio maneno. Kwa hiyo nafikiri hata kitu kikubwa ambacho tunaweza kujifunza kwake ni ule upendo.
Wale wote ambao tumefika hapa nyumbani, tutaelekea kule kanisani.
Asante sana na pia pole kwa msiba.
Asante sana, asante sana.
Kanisa letu liko hapa karibu kabisa.
Nikusihi uendelee kukaa karibu zaidi na SWAI G TV kwa sababu tutazungumza mengi sana na ndugu jamaa na marafiki, viongozi wa kiserikali na watu wote ambao wameweza kufika siku ya leo.
Wale wenye vyombo vya usafiri pia tunaweza kuacha magari hapa tukatembea taratibu kwa miguu. Wale wenyeji wanaweza kuelekeza wale wageni kuelekea kanisani. Kanisa letu liko hapa karibu kabisa.
Kaa karibu na SWAI G TV kwa ajili ya kufahamu mengi juu ya sherehe hizi za mwisho kabisa za kupumzisha mwili wa mpendo wetu, kaka yetu, baba yetu Ndetaramo Swai.
Niwashukuru sana, niwape pole sana wale wote ambao tunafika kwa ajili ya faraja ya hawa ndugu zetu wapendwa wa Waswahili. Mungu.
Zoezi ambalo linafanyika sasa hivi, mtazamaji wa SWAI G TV, kama unavyoona ni kutoa mwili wa marehemu mpendo wetu Ndetaramo Swai moja kwa moja kwa ajili ya ibada rasmi kabisa ya kuaga mwili wake itakayofanyika katika kanisa la Fuka hapa hapa Sanya Juu katika wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro. Kwa uzuri kabisa tukiona watoto wakitangulia mbele, ndugu jamaa, marafiki, tukiona kaka zake pia wadogo zake marehemu Ndetaramo, moja kwa moja wakiongozana kwa ajili sasa ya kuelekea katika ibada rasmi ya kuaga mwili wake mpendo wetu. Kaa karibu zaidi na SWAI G TV kwa ajili. Tukiwa tuko njiani kuelekea katika kanisa la Fuka, tunashukuru sana, shukran za kutosha kabisa kwa jeshi la polisi kuhakikisha usalama unakuwepo wakati tunaenda katika maago rasmi kabisa ya ndugu yetu Ndetaramo.
Tukiwa tunaelekea katika kanisa la Fuka maalum kabisa kwa ajili ya kumwaga rasmi mpendwa wetu. Kama unavyoweza kuona msafara uko makini kabisa. Mtazamaji wa SWAI G TV, kama unavyoweza kuona msafara kutokea nyumbani kwa mpendwa wetu, hatimaye pia tumeweza kufika katika kanisa la Fuka maalum kabisa kwa ajili ya kuaga rasmi mwili wa mpendwa wetu. Nikusihi tuendelee kufuatilia SWAI G TV kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi. Tunaingia kanisani tayari kabisa kwa ajili ya kuanza zoezi la kuaga rasmi mwili wa mpendwa wetu. Kaa karibu.
Kwenda shule wakaacha kupata vile alivyokuwa anapata wakati baba yao alipokuwa hai. Simameni imara, semeni tuko tayari kufa wote kwa pamoja, tukute tumetuliko kwa pamoja, kuliko kila mtu afe na kwake. Na muombe sana na usharika msimame imara katika kuzilea. Bahati nzuri ushirika wa Fuka mna reputation kubwa sana ya kusaidia watu walioko katika mazingira kama haya. Tuna ushuhuda mkubwa, mmefanya kazi kubwa hapa, mmefungua shule hapa kwa ajili ya watoto yatima. Hicho ndicho tunachokitafuta, kufikiria kwamba tunafanyaje, tunawasaidiaje watoto walioko
Kwanza niwapeni pole sana watu wa Fuka, ndugu zangu wa Siha, kwa kumpoteza Ndetaramo. Nasema hivyo kwa sababu Ndetaramo alikuwa ni mtu wa Fuka. Poleni sana. Ya kipekee kwanza namshukuru Mungu kwa uhai ambao ameendelea kutupa, lakini pia kulingana na leo ni siku ya mwisho kabisa ya maisha ya Ndetaramo, hatutaweza kumzungumzia. Baada ya hapo, kwanza kabisa naomba nimshukuru sana mke wangu Jelo, naomba usimame tafadhali. Amekuwa ni baraka sana katika familia yangu, amekuwa akinisaidia kupokea ndugu zangu, hata baba yangu, mama yangu, tunauguza, hachoki, hakuna maneno, hakuna mtu ananyanyasika pale nyumbani. Mungu aendelee kukupa moyo na nguvu, kwa sababu tumetumwa tukatumike. Asante sana. Lakini baada ya hayo, nataka niseme kipindi tunamuuguza Ndetaramo, kwa kweli niliona mkono wa Bwana, kwa sababu marafiki zangu wengi walinikimbilia. Wale marafiki wote ambao tumesafiri kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya safari ya mwisho ya Ndetaramo, naombeni msimame tafadhali wote. Katika kumuuguza Ndetaramo kule Dar es Salaam, tuliondoka hapa tarehe 7 Januari, na mimi sijaweza kufanya kazi kuanzia tarehe 7 Januari mpaka leo kwa sababu ya kumuuguza ndugu yangu. Nilikuwa nasikia uchungu sana, maana hata kuna saa nilikuwa nakuja ananiambia kwa nini nateseka? Lakini tunajitahidi, tunampa ile huduma ambayo iko ndani ya uwezo wetu. Tukawa Masana hospitali, nashukuru sehemu ya uongozi wa Masana hospitali ni marafiki zangu, lakini wako hapa na washukuru sana. Ndetaramo alikaa Masana hospitali, tukatoka Masana hospitali tukapewa referral ya kwenda Mloganzila. Tulipofika Mloganzila akaendelea kuniambia, mbona tumetoka Masana tumehamia huku, hali yangu inaendelea kuwa mbaya, kwa nini sipati nafuu? Lakini hayo yote yalikuwa ni maradhi. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana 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 wote. Kwa kweli niliona mkono wa Bwana na hakuna kitu chochote Ndetaramo ambacho alikihitaji akakikosa. Namshukuru sana hata ndugu yangu Nelson ambaye nilikuwa namwambia saa nyingine, jamani, kunahitajika 400,000, kunahitajika kiasi hichi, lakini siku ilikuwa ipite, wala alikuwa hana hela kwenye akaunti, lakini alikuwa anajitahidi anaweza kusupport yale mahitaji yaliyokuwa yanahitajika. Namshukuru sana na mke wake, naishukuru familia ya Mzee Ngurubani. Kuna siku ilikuwa inahitajika 900,000 ilipiwe ili aanze matibabu Jumatatu, ilikuwa Jumapili, mpaka nikampigia na baba mdogo, nikamwambia baba mdogo, ongea na watoto wako kina Dasa wakusaidie. Ilifika kwenye majira ya saa 1:30 nilikuwa na shilingi 128,000 kama sikosei, lakini ilipofika saa 4 usiku nikawa na shilingi 960,000. Nikaenda kufanya yale matibabu. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zangu wajukuu wa Sadikieli, namshukuru sana Sakaya na mke wake, hebu simameni. Unajua hao walitoa gari kabisa la kumuuguza mgonjwa, mpaka napita nalo mtaani naambiwa Swai hongera, hongera umenunua gari. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kunisaidia katika kumuuguza Ndetaramo. Na katika kipindi chote cha kuwa hospitali alikuwa analala hata na marafiki zangu kina Sakaya, kina Latu, kina Kitumata. Mungu alivyo wa ajabu, siku ile ambayo mimi niliingia hospitali kulala naye, Ndetaramo ndo alifariki. Siku hiyo nilienda kumpokea Sakaya, nikafika pale hospitalini, nilienda na mke wangu, lakini siku ile hata mke wangu hakutaka kurudi nyumbani. Gift anakaa jirani na mimi Bunju. Nikamwambia Gift anaondoka saa 12. Akasema mwache aondoke. Kwa ule usiku tukiwa wodini, mke wangu alilala nje ya mlango wa wodi, kuna kabenchi. Mimi nilikuwa wodini ndani, kuna wheelchair. Kwa nikawa nimekaa pale kwenye wheelchair nimesinzia, namwangalia Ndetaramo kitandani, nasema huyu nimsogeze kidogo nilale hapo. Akasema manesi wakinikuta watanishangaa namsumbua mgonjwa. Kwa nikalala kwenye wheelchair. Ilipofika saa 8 usiku Ndetaramo akaamka. Akaniambia nipeleke nje mdogo wangu, nipeleke nje nipate hewa ya huko nje, nitembee. Nikamwambia sasa hivi ni saa 8 za usiku Ndetaramo, pumzika. Tena akawa anaita na ndugu zake kina Tony engineer, kina nani, anaita watu wote, kina Gaspar, anaita watu ambao yuko nao huko Siha. Hiyo ni saa 8. Kwenye saa 8:30 akaniambia nasikia baridi. Nikaenda nikazima AC. Usingizi ukanipitia. Nikaja nikashtuka saa 10. Kushtuka ile saa 10 namwangalia kitandani hivi. Ndetaramo analalaga na mgongo au analala ubavu, nikakuta amelala kifudifudi. Nikamwangalia mgongoni kama anahema. Nikashtuka. Usingizi umenibana, nikasema ngoja niendelee, hapana, ngoja nimshike. Nilipomshika mgongoni nikakuta amepoa. Nikatoka nje. Majoshua ananiambia vipi? Nikamwambia anaona kama amezidiwa, ngoja nilete niite manesi. Manesi wakaingia. Ananiita vipi? Nikamwambia wanamwekea oxygen, anahamishiwa ICU. Hapo nilishagundua Ndetaramo hayupo. Unaona? Basi nilipomwambia anahamishiwa ICU tukaendelea kufuatilia. Wala sikumwambia, alikaa pale pale nje. Mpaka nikaita mjomba wangu Simon, alipokuja ndio nikamwambia Majoshua njoo wodini, nikamwambia Ndetaramo hatunaye tena. Lakini nataka niwashuhudie kuwa Ndetaramo ni ndugu yetu, Ndetaramo ni rafiki. Katika uzao wa Mzee Swai tumezaliwa watoto wanne, sasa tumebaki watatu. Lakini Ndetaramo alikuwa ni rafiki yangu sana, ambaye pia alinifundisha utundu. Ndio nilikuwa nacheza naye. Tumepishana almost mwaka mmoja tu. Mimi nimezaliwa 84 Disemba, yeye amezaliwa mimi 83 Disemba, yeye 82 mwezi wa 3. Kwa hata sisi tulivyokuwa na kuendelea kukua, tulikuwa tunajiuliza Ndete hapa ulifanyaje hayo kina Mzee Swai? Ile distance. Lakini Ndetaramo naye alikuwa ananifundisha utundu. Utundu mmoja ambaye sitaka niusahau kwenye maisha yangu. Kipindi hicho kulikuwa hakuna maji hukufuka. Tunachota maji Kibongoto au kule juu kwa Manya mpaka mto umekauka. Tukapita nje kwa Mama Chinga tukakuta ameleta maji na mkokoteni. Kuna jua joto. Ndetaramo akaniambia ise tuoge. Akavua nguo akatumbukia kwenye ile pipa. Na mimi nikavua nguo nikatumbukia kwenye ile pipa. Kwa hiyo tulikuwa tunaoga kule. Sio ukiangalia maji yalikuwa ya shida, alafu tunaoga. Mama Chinga alipotoka huko alienda kwa balozi. Kwa hiyo ni utundu naangalia maisha yetu tulioishi na Ndetaramo, lakini hayo ndio maisha ambayo niliweza kuishi na ndugu zangu. Kwa hiyo tunachomshukuru Mungu kwa kweli, katika miaka 20, katika miaka 39 Ndetaramo aliyoishi hapa duniani, miaka 13 aliishi vizuri. Baada ya miaka 13 aliugua akiwa darasa la 6. Kwa hiyo ukijaribu kufanya mahesabu, miaka 26 ya Ndetaramo ilikuwa ni ya ugonjwa wa kisukari. Anachoma sindano asubuhi, Anachoma sindano usiku. Tunamshukuru sana Mungu, Ndetaramo ameweza kutuachia alama ya watoto. Kati mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu na mbunge mstaafu Aggrey Mwanri akizungumzia familia ya Ndetaramo, Nelson alishagawa hata watoto. Akasema mimi nachukua huyu na muadopt kabisa, na cheti chake cha kuzaliwa. Wewe utachukua teacher kaja akasema mimi nataka huyu. Jamani, msimuone teacher huko. Teacher naye ana responsibility nzuri sana za familia. Hata bima ya Ndetaramo hii inaenda kuisha, alinitumia pesa, niambia napokea mshahara na kutumia na mchangia mdogo wangu apate kadi. Kwa hiyo teacher naye ana play part yake, namshukuru sana kwa kweli. Kwa hiyo hakuna sababu Ndetaramo akaendelea kuteseka. Tutakula nao kile tunachokula, tutavaa nao kile tunachovaa, tutasoma nao kile wanachostahili kukipata. Tunashukuru sana kwa hilo. Kwa mgonjwa wa kisukari na historia ya kisukari ni vigumu sana mtu kupata watoto, lakini Ndetaramo ametuachia watoto. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hiyo alama ya hawa watoto. Nilipokuwa hapo, mmoja ya rafiki wa Ndetaramo ambaye alikuwa anatuma pia hela za matibabu kule Dar es Salaam ni Gaspar Somo. Kijana mnene tu alikuja jana kuja kuaga hapa. Alinifuata pale akaniambia, Swai, kama tumeshindwa kuokoa maisha ya Ndetaramo, tuilee familia yake. Huruma huyu alinitumia zaidi ya shilingi 200,000 ndani ya kipindi cha wiki moja kwa ajili ya kumuuguza Ndetaramo. Namshukuru sana Gaspar Somi kwa hizo jitihada zake. Lakini pia tumshukuru Dr. Josia ambaye alikuwa anafuatilia afya yake kwa karibu sana sana sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nachotaka kuwaomba, nikiwa pale Dar es Salaam juzi tunamwaga Ndetaramo, mbunge wetu na naibu waziri wa afya Dr. Molel alifika nyumbani kuja kuonyesha ushirikiano na alitoka Dodoma moja kwa moja. Kwa hiyo pale mimi niliongelea sana swala la upendo. Ndugu zangu, tunahitaji kupendana. Ndetaramo amekufa, labda ameacha ndugu zake 10, 15, 20. Lakini ndugu zangu, kama huna upendo wewe sio kitu. Sio kitu. Kuna shida gani? Kwa nini tusipendane? Baba mchungaji, subiri hilo. Sababu unajua upendo ni kazi. Huwezi ukazungumza upendo kama huwezi kuishi huo upendo. Hebu tuendelee kubadilika kwa sababu maisha yetu hapa duniani tunapita. Sikutarajia Ndetaramo ameumwa, lakini sikutarajia angekufa mapema hivi. Ndivyo ningeendelea kumuuguza akapata nguvu. Kitomari alikuwa mgeni wa mwisho kutoka hospitali siku ya Jumapili. Nikashuka naye chini parking, tunazungumza naye. Mimi nilikuwa kwenye situation ngumu. Maana unaenda kumuona mgonjwa wako, unatoka nje unalia, unakausha macho, unakuja sasa Ndetaramo, njoo amka ule. Nilimwambia Frank kwamba kuna wakati unahitaji kuongea na ndugu yako kitu uweze kuzungumza naye. Kwa hali ya Ndetaramo nilikuwa namuona nayo, nilikuwa natamani hata niambie sasa kina mama Light, kina Light, Ndetaramo hakuweza kuzungumza na mimi tena. Usimnunie ndugu yako sasa hivi, hutaki kuzungumza naye. Wakati wa kutokuzungumza na ndugu yako utakuja automatically. Utakuja wenyewe. Sasa Ndetaramo hatuwezi kuzungumza naye tena. Tunatamani kipindi mama anafariki, mimi nilikuwa nasema nawafahamu marafiki zake, lakini nilikuwa natamani mama angeniambia rafiki yangu mkubwa wa kufa kuzikana ni fulani, nigeukie pale. Lakini hata mama kupata bahati ya kuniambia, najua na marafiki wengi, najua kina mama To, kina nani, kina nani, kina mama Chinga, wote nawajua, lakini sijui yule rafiki yake ambaye alikuwa wa moyoni. Mimi nikiulizwa leo hivi na marafiki wote wamenifuata hapa, rafiki yangu mkubwa ni Sakari. Lakini hawa rafiki zangu wengine sio wakubwa, ni rafiki zangu wa ukweli. Juzi nikiwa Dar es Salaam na rafiki yangu mtoto wa mchungaji Lucas Kesi amezika mama yake ndani ya wiki. Tulitoroka kidogo Odini tukaenda kumzika mama yake. Ndani ya siku mbili baba yake alikufa. Akiwa kwenye mazishi ya baba yake, mimi naaga Dar es Salaam, akanitumia rambirambi kwa ajili ya kumsafirisha Ndetaramo. Kuna mtu akanifuata akaniambiaje, mimi ningekuwa kwenye msiba kama huu Nisingeweza hata kujigawa. Yaani nagawaje nilicho nacho nipeleke huku wakati tayari nina kisingizio cha tatizo. Huo ni upendo wa kweli. Upendo wa kweli haulazimishwi, na upendo hauhitaji mjadala. Tupendane, maisha yetu ni mafupi, tuache kununiana, tusameane, tusameane. Hebu kupitia msiba wa Ndetaramo tukasameane. Kama Swai mimi nakukwaza, niambie Swai, wewe unajua unanikwaza nini? Unaongea sana, nitapunguza, nitaongea kidogo ili nisikukwaze, tuishi kwa amani. Nashukuru Mungu sana kwa maisha ya Ndetaramo, nashukuru Mungu sana kwa ndugu wote wanafuka ambaye mmeacha kazi zenu kuja kushuhudia safari ya mwisho ya ndugu yangu. Rafiki yangu Endu kutoka Dodoma, mmesafiri, sina cha kuwalipa, nitaendelea kuombea upendo na nitaendelea kushirikiana na nyinyi katika kila kitu. Asante sana mchungaji kwa hayo, asante sana mzee Mushi kwa kuendelea kushirikiana pia na familia yetu, wewe na mama Eli na wengine wote. Asanteni sana kina mzee Renata, asante mheshimiwa Aggrey Mwanri, umekuwa karibu na mimi hata kunifundisha vingine vya huko ulimwenguni. Nawatakia kila laheri. Naacha ujumbe kwamba kupendana ni lazima, sio mjadala.
Mtazamaji wa SWAI G TV, moja kwa moja bado tuko katika sherehe za mwisho kabisa za mpendwa wetu Ndetaramo. Moja kwa moja, moja kati ya viongozi wa kiserikali ambao wameweza kufika hapa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mstaafu Mheshimiwa Aggrey Mwanri. Mheshimiwa, heshima yako.
Asante sana na poleni sana.
Pole sana pia wewe.
Nashukuru sana SWAI G wote kabisa, tunawapeni pole sana.
Mheshimiwa, unatutaka sisi kama vijana tujifunze nini kwenye msiba huu? Sisi kama vijana tubadilike kwenye engo ipi?
Ya kwanza kabisa mimi nasema tu kama familia tunasema pole sana kwa msiba uliotokea, lakini ni kweli kabisa kwamba tutakuwa tunatoa pole pia kwa vijana, kwa sababu huyu kijana kama tulivyoona pale katika historia yake ana miaka 39, hajafika miaka 40, na umri ule ni umri ambao kwa kweli ndio ambapo sisi kama jamii, kama familia na kama watu ambao ni wa karibu sana tulitegemea ndipo unapata marupurupu na mafao yanayotokana na jitihada zake. Huyu kijana alikuwa mjasiriamali na alikuwa mchacharikaji wa hali ya juu sana katika masuala ya ufugaji, katika masuala ya kilimo. Sasa hivi tunapozungumza katika halmashauri zetu, uko utaratibu wa serikali unaowezesha sasa wananchi, hasa vijana, wakina mama na makundi mengine wazee kupata mikopo. 4% inatolewa kwa ajili ya vijana, 4% nyingine inatolewa kwa ajili ya wanawake na 2% inatolewa kwa ajili ya walemavu. Hizo ni fursa ziko pale, lakini ukiuliza vizuri utaona kwamba watu wengi wanakuwa na hofu ya kuomba kupata mikopo hiyo kutoka serikalini. Mikopo ile haina gharama yote wala haina riba. Na kwa taarifa tu kwa vijana, hakuna kitu kizuri duniani kama kudaiwa na serikali. Serikali ni serikali, serikali ni sisi wote na rais wetu na wote tunaohusika katika serikali na wale walioko katika serikali. Ikitoa fursa kama zile, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inaruhusu watu wakope kiasi kile. Maana yake ni kwamba inajua kwamba wananchi hawa vijana wanahitaji mitaji, na mitaji hiyo ukiipata wanakwenda wanafanya. Kama amechukua shilingi 10,000 atarudisha shilingi 10,000. Amechukua shilingi 200,000 atachukua 200,000. Amechukua milioni 2 hakuna riba.
Kuna riba.
Je, ni watu wangapi, vijana wangapi wanajua kwamba kuna hizo fursa? Hili ni jambo la muhimu sana. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunajifunza kutoka kwa marehemu katika umri wake mdogo huu, unaiona familia imekaa, ameacha family yenye heshima kubwa sana. Lazima tujue hilo jambo. Ameacha mke na watoto watatu, na yule alikuwa anashughulika nao, anawasomesha, anawavalisha, anahakikisha wanaishi vizuri, wanakwenda. Huu ni mfano mzuri wa kuigwa na vijana wetu. Vijana wa Siha ni vijana ambao wana haiba ya kutafuta kazi, kufanya kazi kwa bidii. Ni wachache sana ambao wanafika mahali unawakuta wanahangaika na vitu vingine kama tulivyosema pale, lakini walio wengi ni wachacharikaji wa hali ya juu. Kwa hiyo wanaweza kaiga mfano wa mwenzao huyu ambaye ameondoka duniani, amejijengea heshima kubwa katika umri mdogo namna ameweza kufanya mambo makubwa kama ilivyoelezwa katika historia yake. Kwa kuna haja pia na vijana wetu kumuona kijana huyu kama role model wao. Kwa hiyo wakamtumia yeye kama mfano na wakafanya mambo makubwa, na kwa kweli una hakika kabisa kwamba vijana walio wengi katika wilaya ya Siha wangeiga mfano wa huyu kijana, uwe na hakika tutapiga hatua kubwa sana, na kama jamii tunaweza tukaponea hapo wote. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kusema huyu jamaa ameondoka duniani, Mungu amemchukua, lakini ameacha heshima kubwa kwenu. Na watu ambao kwa kweli tunawapa pole ni vijana wa Sasa watumie basi yale zile hatua zote alizopitia, yale yote aliyofanya, namna ya kumwenzi na namna ya kumheshimu ni kuiga mfano wake na kufanya kama alivyokuwa anafanya.
Mheshimiwa, mimi nashukuru sana.
Ubarikiwe sana na poleni sana.
Asante sana.
Hapa pole sana vijana wote tunawapeni pole, na mzee Geoffrey Swai na wenzake wote na ndugu zake wote, ndugu jamaa na marafiki, hata usharika wetu wa Fuka tunawapa pole kwa msiba huu.
Asante sana.
Nashukuru.
Alikuwa ni kiongozi wa serikali Mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu Mheshimiwa Aggrey Mwanri. Mimi naitwa Mswahili, ni kusihi tuendelee kukaa karibu sana na SWAI G TV. Tumejifunza sisi kama vijana inabidi tufuate kitu ambacho amekiongea mheshimiwa, tuweze kufuata mfano mzuri kabisa wa marehemu Ndetaramo. Uzuri kabisa. Mimi naitwa Mswahili, nikusihi karibu, kaa karibu sana na SWAI G TV kwa ajili ya kuendelea kufahamu mengi zaidi kutokea hapa Siha katika mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya kuuaga rasmi kabisa mwili wa marehemu Ndetaramo katika kanisa la Fuka, hatimaye pia huu ndo msafara ambavyo jinsi gani tunaendelea kujiongea taratibu jinsi gani tunaendelea kujiongea taratibu kabisa kumpeleka katika makazi yake ya milele ambapo atapumzika maisha yote pale. Mimi naitwa Mswahili, nikusihi uendelee kukaa karibu sana na SWAI G TV kwa ajili ya kuendelea kufahamu mengi sana. Sio muda tutakuwa tumefika nyumbani kwa ajili ya kupumzisha mwili wake marehemu Ndetaramo. Mtazamaji, baada ya kutoka kanisani katika kuaga rasmi kabisa mwili wa mpendwa wetu, baba yetu, kaka yetu, ndugu yetu Ndetaramo, moja kwa moja mwili ndio unawasili nyumbani tayari kabisa kwa ajili ya kupumzishwa katika makazi yake ya milele, nyumba yake ya milele. Hakika familia zinalia, ndugu wanalia, marafiki wanalia, na kwa pamoja tunaendelea, tutaenzi daima maneno ambayo tumekwishawahi kuyapata kutoka kwa mpendwa wetu. Hakika pia tutaenzi kwa vitendo vyote ambavyo amewahi kuvifanya vizuri sana katika uhai wake. Nikusihi endelea kukaa karibu sana na SWAI G TV kwa ajili ya kuendelea kufahamu mengi zaidi baada ya hapa. Mtazamaji wa SWAI G TV, baada ya kumuaga mpendwa wetu Ndetaramo katika kanisa la Fuka, hatimaye pia hii ndio sehemu ambayo tutamlaza na atapumzika katika maisha yake yote. Hii ndiyo nyumba yake ya milele. Hakika familia inalia, ndugu jamaa na marafiki wote wanalia, na huo ndio mwisho wa makala hii fupi ambayo tulikuwa tumekuandalia hapa. Lakini tuzungumza na mwanafamilia wa mwisho kabisa, mtazamaji wa SWAI G TV, katika sherehe za mwisho kabisa za maisha ya ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu Ndetaramo Swai. Niko na MC Swai G. Brother, habari yako?
Salama kabisa.
Labda tuzungumzie, umeonaje leo toka tumeanza asubuhi mpaka sasa hivi, shughuli nzima imeendaje?
Kwa kweli naomba nimshukuru sana Mungu kwa namna alivyosimamia jambo hili mpaka likamalizika salama. Kaka yangu Ndetaramo ambaye aliugua kwa kipindi kirefu na tunasema ni mwisho wa maisha yake, na siku ya leo ilikuwa ni ya kusherehekea maisha ya Ndetaramo. Namshukuru Mungu sana, tumeanza salama na tumemaliza salama. Nashukuru wale wote walioweza kuhudhuria sherehe hizi za mwisho, na washukuru wale wote ambao walijitoa katika ugonjwa wake na katika kumuuguza na hatimaye kukamilisha safari yake ya mwisho. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu na kujivunia upendo na umoja wa watu.
Wakati tuko kanisani uligusia kitu kimoja kwamba mmefuatana naye, kwa hiyo ilikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye alikufundisha pia kwa namna moja ama nyingine utundu. Mlikuwa ni mtu ambaye mko naye karibu sana. Kitu gani ambacho utakikumbuka kwa ndugu yako?
Yaani kitu ambacho nitakikumbuka kwa ndugu yangu ni namna tulivyopendana, namna alivyokuwa anakuja nyumbani kwangu Dar es Salaam, ananisaidia baadhi ya kazi, namna nilivyokuwa anakuja nyumbani mimi ananipokea, ni hata niulize uko wapi, umefika Mwanga, basi atanichinjia kuku. Nikija nyumbani nikifika basi nakuta supu ya kuku. Kwa hiyo kikweli Ndetaramo amenigusa sana.
Maisha ya Ndetaramo, unaweza ukasema funzo lipi unafikiri linaweza likawa funzo zuri kabisa kwa vijana? Yani katika maisha yake yote, jambo fulani kwa kaka yako linaweza kuwa pia ni funzo kwa vijana wengine ambao wanatazama sasa hivi TV. Lipi kati ya hayo?
Ndetaramo alikuwa ni mtu mgonjwa, alikuwa na ugonjwa wa kisukari, lakini alikuwa anafanya kazi. Alikuwa ni mchapa kazi. Kwa hiyo ndio maana tunaona sasa kwa upande mwingine vijana wajifunze nini kutoka kwa Ndetaramo? Wajifunze kwamba pamoja na ugonjwa wake, Ndetaramo angekuwa ni mzima.
Na nguvu, tunaamini angeweza akafanya vitu vikubwa zaidi.
Dereva Kabaso, Kabaso popote alipo aweze kufika kwenye gari yake. No.
Kwa hiyo alikuwa ni mfanyakazi, hakuwa mvivu, alikuwa ni mpiganaji.
Kabaso, fika kwenye noa yako, wale abiria ambao uliwaleta kutoka Moshi.
MC, nashukuru sana. Neno lolote lile la mwisho kwa watu wote ambao wameweza kuhudhuria leo siku ya leo, neno lolote lile la kumalizia kama mwanafamilia?
Na waambia na washukuru sana, lakini Ndetaramo tutamwenzi milele.
Asante sana na pole sana brother.
Asante bro. Shukrani sana. Big up.
Kitu kikubwa, huyu ndio CEO wetu wa SWAI G TV. Mimi naitwa Yusa. Mwanzo wa makala hii na mwisho wa makala hii tumeanza hapa na tumemaliza hapa. Asante sana kwa kuangalia, lakini pia usisite kuangalia vipindi vingine vingi ambavyo vinafuata kupitia SWAI G TV kwa habari za kijamii, habari za burudani, michezo na siasa pia. Hapa ndicho kisima cha habari hizo zote. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ama pia umetufollow Instagram, Facebook na Twitter. Hakikisha pote huko unatupata kwa ajili ya kupata updates ya matukio yote. Kwa hapa toka tumeanza mpaka hapa, sina la kusema zaidi ya kukuambia kwamba asante na nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama SWAI G TV.